Kangwanda anaucheza mlinda mlango yao kwenye nafasi tena, lakini kwenda kukamata kipa. Kangwanda piga pasi ya kupenyeza kwa Chadrack Boka. Shadrack kapa cross ndefu, mpira ambao unapita upande mwingine mbele ya uso la lango la wauaji wa kusini kumtafuta Shashaman. Mpira unapita na kutoka upande mwingine mwa uwanja. Kangwanda, Albert Kangwanda kwa Shalulile, lakini kwenda kucheza ule mpira. Kangwanda alipitishiwa pasi akalazimisha kuingia ndani, lakini akakataa. Rogers Gabriel ni kona, anapewa tena, nipe niondoke. Sheikh Ture fanyiwa foul. Sheikh Ture ni faida. Sheikh Ture, Hans Masudi Msonga, faida ya mpira wa kutenga kuelekezwa lango la wauaji wa kusini. Kangwanda hii ameiona, zungusha ule mpira kwenye nafasi ya kaheda, ile mpira kwenda kukamata kipa, anaweza kutumia Kangwanda, zungusha ule mpira wa juu kwenda kuondoshwa. Bakari Mwamnyeto anaingiza pasi kule, mpira ambao unapita juu ya lango, Peter Shalulile, mpira ambao ulirejeshwa ndani na nahodha Bakari Nondo, lakini alipalaza kichwa chake. Nzengeli Max anakwenda kufungua njia, Maxi Nzengeli, Max weka pasi kwenye njia, Sheikh Ture kwenye nafasi, oh, mpira unapita ule. Shashaman kwa mara nyingine tena anashindwa kuunganisha shambulizi ambalo Maxi Nzengeli walianzisha haraka haraka, akaamua kujichukulia hatua yeye mwenyewe Maxi, akapunguza wa kwanza na wa pili kabla ya kuachia pasi ile kwa Sheikh Ture ambaye alichagua kuweka pasi kwa Peter Shalulile na mpira unakwenda nje. Baba Paroko nyanyua pasi ile kwa Chadrack Boka. Shadrack Mayday Mayday weka pasi chini chini ndani, anacheza kipa. Katanga Hussein amekamilisha dakika 45 za kwanza, na wakati huu ambao anaitumia vyema kabisa Katanga Hussein kupuliza filimbi kuanzisha dakika 45 zingine. Matatizo na kuongeza nguvu kwa upande wa msimu uliopita. Anakwenda kuondoshwa Maxi. Jaza cross ndefu ndani kwa Baka Shalulile, ni offside. Shashaman kwenye benchi la ufundi kwa upande wa Yanga wanakataa. Maxi Nzengeli akiwa na mpira, nyanyua ule mpira kutoka katika eneo karibu na kati, hapo kati pasi inapigwa. Baka alikuwa wapi? Kisha karejesha mpira kwa Peter Shalulile. Mwamuzi anakwenda kutazama kwa upande mwingine ili aweze kujiridhisha. Haya, mara baada ya kila kitu kwenda sawa, ni offside. Tazama na mchoro kabisa namna ambavyo imekuwa. Kangwanda ingiza pasi ndefu kwa Bakari Nondo, mpira ambao unapita unatoka nje. Nafasi nyingine ya wazi Yanga anashindwa kuitumia, mpira ambao unarejeshwa ndani na Bakari Mwamnyeto, unapita kwenda nje. Kangwanda Albert Kangwanda, pasi ya chini kwa Shalulile, lakini kwenda kucheza mlinda mlango Maxi nyanyua cross ndani kwa Peter, anaingia Mudathir Zakwani, pasi ya chini chini kwenda kugusa Frank Magingi, unatoka nje. Kona, anakuwa mkali Frank Magingi kwenye nafasi ya Peter Shalulile, aligusa mpira kwa kisigino, lakini kipa aliona akaucheza ule mpira. Wanasogea kwenda kupiga kona ya sita. Kaanza kona fupi kwa Zakwani, anaweka cross ndani, mpira unapita. Chadrack Boka! Bao la kwanza la wananchi msimu 2026-27 ni left back. Mayday, Mayday, Chadrack Boka anaifungua akaunti yake.
Anaifungua akaunti ya Yanga. Amefanya kazi nzuri kwa kipindi chote Suleiman, lakini hii ilikuwa nzito, mpira ambao umewapa bao la kutangulia Yanga. Kona fupi, Hussein Zakwani, mpira ambao alichonganisha ndani ukamkuta Chadrack Boka na kwenda kuandika bao la kutangulia. Mpira ambao ulipita ulidunda pasina kuguswa na mchezaji yoyote, unamaliziwa vilivyo kabisa na Chadrack Boka. Mayday, mayday. Assist ya kwanza kwa Hussein Zakwani. Ndo anapoteza mpira kwa Duke Abuya. Wanaondoka sasa wananchi. Kangwanda, Zakwani ameingia kupambania mpira. Jacob Masawe kikwenda kupiga shuti, mpira anacheza mlinda mlango, bao la pili. Maxi Mpia Nzengeli, shuti kali ambalo linakwenda kumpa bao la pili kwenye wakati ambao Suleiman Abraman ilikuwa ngumu sana kwa upande wake. Wananchi wanachinja. Duke Abuya alimtengea Albert Zakwani, akaitoa tena pasi ya nje kwenye nafasi ambayo aliingia kwa nguvu sana Jacob Masawe. Max akaachia fataki ile kuandika bao la pili kwa upande wa Yanga. Tazama makosa ya kiulinzi yanavyokwenda kumfaidisha Maxi Nzengeli, lakini kubwa zaidi ni kipa kushindwa kucheza mpira ambao unakwenda ndani ya neti. Zakwani Hussein, Zakwani, mpira unagonga mwamba. Samson anyuliwa mpira kwa Herbert Lukindo. Lukindo! Namungo anapata bao moja. Herbert Lukindo alichohakikisha kwanza hakuna clean sheet kwa Djigui Diarra. Pep Guardiola mnene anatabasamu, anaruhusu bao Djigui Diarra kwenye nafasi ambayo alipambana yeye mwenyewe Herbert Lukindo kuanzisha shambulizi. Aliugusa ule mpira akapambana Samson akiwa onside. Herbert Lukindo anapiga shuti ambalo linamshinda Djigui Diarra na anafunga bao kwa Namungo. Labda matumaini yanaweza kurejea. Alitengewa mpira yeye mwenyewe Lukindo, ajaribu kuingia akachukua tena, wakati pasi inatoka inaangaliwa, wakati pasi inatoka alikuwa wapi Lukindo? Sina shaka amejiridhisha Katanga kwenda mara ya pili kwenye football video support. Ni bao halali limesimama. Zakwani Hussein, Hussein Zakwani aenda mwenye Zakwani anakamata Suleiman Abraman. Franki Magingi anafanya makosa. Shalulile! Shashaman Peter Shalulile kwenye dance ya staili aina yake anakwenda kuandika bao la tatu kwa Yanga. Franki Magingi anafanya makosa. Karibu sana kwenye ligi kuu ya NBC Peter. Kwa wananchi, pasi ya kurejesha ya Hashim, yule ni Hamisi Nyenye. Franki Magingi alizubaa Peter Shalulile anaipitia, anakwenda kuandika chuma cha tatu. Aliwakosa mara mbili, lakini hii ya tatu inakwenda kujaa ndani ya neti. Frank Magingi, ni filimbi ya Katanga Hussein anaipuliza kukamilisha mchezo. Ni full time kutoka uwanja wa Majaliwa. Namungo Football Club 1, Young Africans 3.